Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu ni D wa KOA TV. Ni takriban siku 10 zimeshapita tangu Tundu Antipas Lissu apande kizimbani kwa ajili ya utetezi wa kesi ambayo inamkabili ya uhaini. Lakini Tundu Antipas Lissu katika utetezi wake aliweza kufunguka mambo mengi sana ambayo yaliwagusa watu wengi, ikiwemo usalama wake akiwa kule gerezani, anaishi katika mazingira ambayo ni magumu. Lakini Tundu Antipas Lissu ameweza kuachia barua yake ya wazi ambayo inaonyesha matumaini kwa kile ambacho alikizungumza hapo awali katika utetezi wa kesi yake. Na nukuu barua ya Tundu Antipas Lissu kutoka gerezani. Ujumbe kutoka kwa Tundu Antipas Lissu. Baada ya kuzungumzia mahakama juu ya ukiukaji wa haki zangu kama mfungwa gerezani, sasa naweza kuonana na mawakili wangu na kuzungumza faragha. Sasa naruhusiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mpira kama wafungwa wenzangu, na sasa naweza kupata huduma ya kiroho siku za ibada. Bila kupigania haki zetu hatutazipata, tusikate tamaa. I demand it, I got it. You know, you don't demand it, you don't get it. Aluta continua. Hayo ni maneno ambayo Tundu Antipas Lissu amewaandikia wanachadema kutoka gerezani. Hiyo ni barua ya wazi kabisa ambayo Tundu Antipas Lissu ameandika akiwa gerezani kuwaasa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba wapambanie haki zao za mabadiliko. No reform, no election, kama kauli mbiu yao inavyosema katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jina langu ni Diwa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.